Martin, habari ya wewe?
Safi kabisa.
Pole kwa foleni.
Asante sana.
Karibu sana 255 Global Radio.
Alafu huwezi kuamini mimi nakaa karibu kabisa na hapa, lakini nilikuwa najua kwamba saa 12 kasoro dakika 15 ndo nitatoka nyumbani. Kitendo cha kutoka hizo dakika 15 mpaka kufika hapa kimebadilika, kimekuwa kitu kingine tofauti.
Nilikuwa mtihani.
Ah, pole sana.
Lakini sikutegemea kuchelewa kwao, napenda kuomba samahani kwanza kwa
Ah, pole sana.
Usijali kwa hilo.
wasikilizaji pamoja na watangazaji. Sio kawaida yangu kuchelewa.
Karibu sana ya tunafahamu hilo na ndio maana hata tumeshindwa kulaumu.
Asante sana.
Tulikuwa katika hali ya kurelax sana tukitegemea unafika on time na tumeielewa dharura yako.
Hamna shida. Yeah.
Na tunatambua kwamba uwaga unaheshimu sana interview mbalimbali na time unacheza nazo sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao unatembea sana na muda, kwa sababu muda ndio unamuongoza mtu kwenye maisha, unajua.
Asante sana. Nashukuru Mungu kwa hilo. Hakuna mafanikio bila kuweza kuheshimu muda. Yaani hakuna ukiweza kufanikiwa katika maisha yako bila kuongea. Yaani tunasema tunamweka Mungu, lakini katika maisha yetu kibinadamu lazima tujali sana muda.
Yeah.
Dakika moja unaoipoteza ni sasa umetengeneza shilingi ngapi hapo ambao ungekuwa kwenye biashara. Kwa lazima tuanze kujifunza kuwa tunaheshimu hiyo kitu.
Una mahesabu sana kwenye biashara.
Mahusiano najaribu kumtazama Martin Kadinda.
Yeah.
Mahusiano ya mitindo na kamera yakoje? Yani kwamba siwezi kufanya fashion mpaka niwe karibu na mapicha picha watu wanione.
Biashara ni matangazo. Unachokifanya lazima kionekane. Alafu ukitaka kuangalia fashion kwa Tanzania bado tuko nyuma, hatuko vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Kwa lazima uwe unaweza kuupdate na kumake sure kwamba una catch up na dunia inataka nini kwa muda huo. Yeah.
Ugumu wa kufanya kazi ya mitindo, kwa sababu mimi naona sasa hivi pesa inavyozidi kuwa ngumu, watu wanavaa tu ili mradi, tofauti na zamani, urahisi wa maisha, mtu alikuwa anajaribu kweli kumfuata Martin Kadinda weka.
Ugumu. Ndio. Tatizo kwetu wa Tanzania hatujui value ya pesa. Kwamba yuko tayari kuvaa kitu cha bei rahisi ambacho kinaweza kisidumu hata kwa mwezi mmoja kuliko akavaa kitu cha gharama ambacho akakaa nacho muda mrefu. Ukitaka kuangalia celebrities wengi ambao ni wakubwa duniani, yuko tayari abebe handbag moja au mbili kwa mwaka mzima, lakini they are original, genuine. Anajua kabisa kwamba hii haitoki rangi, haibanduki, haifanyi kitu gani. Anaweza kata na kiatu pia pea mbili tu. Kuna viatu vinakuwa vya show off, unaweza kuta kwenye shelf fulani viatu hata 600, lakini unaweza ukashangaa anavaa viatu viwili tu most of the time, kwa sababu value ya hela yake aliyotumia kwenye kile kiatu kwamba kinadumu. Kwa Tanzania tuko tayari tuende tukashone tu hata hapo mtaani kwa fundi fulani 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 ambaye siongeleagi vibaya mafundi kwa sababu naamini wanafanya kazi nzuri, lakini they don't invest time yao kuweza kujua quality ya kitambaa, hali ya hewa. Unajua unapokuwa designer unaangalia vitu vingi sana. Yeye fundi kazi yake ni kuchukua kitambaa unampelekea atashona. Lakini mimi kwangu unaweza kuniletea kitambaa nikwambia kiendani na wewe kutokana na mwili wako na hali ya hewa na sehemu unayoenda.
Na rangi yako pia.
Kwa hata kwenye price inakuwa tofauti kwa sababu tayari mimi nakupa consultation. Fundi hakupi hicho kitu. Na ndio maana ukiona ukitaka kuangalia kwenye account nyingi ambazo ziko kwenye Instagram zinazohusu fashion, huwa wanakuonyesha kwamba nguo ulivyoiona kwenye mtandao na jinsi ulivyoiona ilivyofika. Ndio vile ambavyo unaiona picha kwenye mtandao kampelekea fundi kashindwa kutoka vile, kwa sababu kitambaa, quality, finishing ndio viko vitu vitu tofauti.
Watu wanatamani sasa kujua, watu wanaona jina kubwa sana la Martin Kadinda ukifanya makubwa kwenye mitindo au vipi?
Ndio. Yeah.
Lakini hawatambui safari ya Martin Kadinda kuitengeneza jina lake kuwa kubwa na kuaminika kiasi hiki imeanzaje?
Nilikuwa nimeingia kwenye fashion industry mwaka 2007 na 8. Lakini nikawa nafanya kazi kama mwanamitindo na nikajikuta kwamba kwenye soko la Tanzania hakuna wabunifu wa kiume. Yaani zamani kulikuwa na mbunifu mmoja alikuwa ni Sheria Ngowi, lakini alikuwa hayuko Tanzania. Alikuwa tuna page yake inaitwa Sheria na Mavazi. Kwa tunaangalia tu kule tunakuwa inspired kwamba ni Mtanzania lakini yuko India, hayuko Tanzania. Kwa wabunifu ambao walikuwa Tanzania wengi walikuwa wanatengeneza nguo za kike. Kwa hiyo ukuta kwenye collection yake nzima anao launch labda pisi 30, ana nguo ya kiume ni moja tu. Kwa hiyo nikasema kwa nini mimi nisianze kujitengenezea nguo zangu mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu wa kutengeneza. Nilipoanza kutengeneza nguo, kipindi hicho nilikuwa na urafiki na Nasib Diamond. Kwa kuna siku moja tulikuwa tunafanya onyesho ilikuwa inaitwa Red Ribbon, ambapo Jokate alikuwa ni designer. Kwa alikuwa amemwalika Nasibu aje kufanya special appearance. Kwa Nasibu alikuta kile ambacho kwa nimekivaa mimi, nilikuwa nimevaa koti nyekundu, akaipenda. Akaniambia Martin, nionyeshe duka ambao umenunua hii. Nikamwambia sijanunua, nimetengeneza mwenyewe. Akaniambia kwa nini usinitengenezee vitu kama hivi? Kwa naomba tukafanyia video yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Mawazo. Baada ya kufanya video ya Mawazo zikaanza zile koti kuitwa koti za Diamond, koti za Diamond. Nikasema ziwe zikaitwa koti za Diamond wakati za Martin Kadinda. Kwa hiyo nikaamua kufanya campaign ya kuziintroduce as single button. Kwa hiyo jina langu lilianzia hapo.
Sawa.
Yeah.
Mi nina swali kwa Martin. Martin, wana mitindo wengi wa Tanzania hawana brand.
Ndio.
Nafikiri unaelewa nikisema brand kwamba mi nimetengeneza nguo lakini nyuma hapa Labels, yes, siandiki Martin, naandika yani inakuwa ipo tu.
Labels. Yes.
Ni kwa nini amji brand?
Kwanza tulikuwa hatuna viwanda vya kuweza kutengeneza zile lebo. Sisi lebo kama mimi za kwangu na madesigner wengi ambao nawajua tumetengeneza China. Wote tunazo, wakubwa karibia wote wanazo lebo. Kwa hawa wabunifu wadogo wadogo kuweza kusave hela akaweza kuagiza logo China Ilikuwa ni kiasi kikubwa cha pesa. Na nakumbuka tulifanya kikao na naibu waziri wa michezo, utamaduni, Juliana Shonza. Inabidi sisi kama wabunifu tuungane na serikali kwa pamoja tuweze kutafuta mashine kubwa ambazo zinaweza kufanya kazi kama hiyo, kwa sababu ni moja ya kikwazo vikubwa sana kwa hata tu mafundi wa mtaani, kwamba hata fundi anaweza kanafanya kazi nzuri sana lakini huwezi ukamtambua. Naweza leo nikakwambia umeshona kwa fundi gani, usiwe tayari kuniambia ukanitajia hata fundi mwingine wa uongo, lakini nikikutana na nguo nikafunua tu nyuma nikaona lebo, sina haja ya kuuliza, nitamtafuta kwenye mitandao nitaweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanyiwa kazi na wizara kwa sasa, na naamini labda hata 2020 tunaweza tusimalize tukawa tumepata mtambo wa kuweza kutengeneza lebo. Lakini zipo zinazotengenezwa Tanzania, lakini bado hazijafika kiwango kile ambacho sisi wengine tunazo. Yeah.
Na kazi zote ambazo unazifanya, yani ku design, kushona, kufanya, unafanya mwenyewe au uko na umetoa fursa kwa vijana ya ajira?
Ndio. Ninafanya kazi na mafundi wawili ambao mimi ninachofanya ni ku outsource fabric, kufanya research ya kitambaa, kukata na kuwakabidhi mafundi, kwa sababu kusema nikae mwenyewe kwenye mashine nitakuwa ni mwongo. Kila siku nasafiri, niko huku na huko, kwa hiyo. Alafu naamini sio kitu ambacho napenda mimi kukaa kwenye mashine kabisa.
Martin Kadinda bado ni meneja wa Wema Sepetu?
Naam. Mimi ni rafiki wa Wema.
Kazi ya meneja imeisha.
Tumefika sehemu kwamba nina brand yangu na brand yake, inabidi na mimi nianze kufanya vya kwangu. Kwa hiyo ni mshauri na rafiki.
Kwa sababu Wema ni mmoja kati ya watu wako wa karibu sana, yani mmoja kama familia, ndugu kabisa, kwa urafiki ambao mnao na kazi ambazo mshawahi kufanya nyuma.
Ndio. Ndio.
Kama ingetokea leo ndo bado meneja wake Wema Sepetu, kwa jinsi ambavyo yani ingetokea leo bado meneja wake Wema Sepetu kama ilivyokuwa.
Ndio. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Nasema ni rafiki kwa sababu tumevuka level ya umeneja.
Sawa.
Yeah. Ko yes.
Rafiki na mshauri. Sawa. Kwa kuwa ni mshauri wake Wema Sepetu, kama leo ungekuwa ndio wewe final say ya Wema Sepetu moja kwa moja kwamba labda Wema ametaka kubadilisha muonekano kutoka kwenye muonekano ule wa zamani na kuja kwenye muonekano wa sasa hivi, ushauri wako ungekuwa wapi?
Aha. Ndio. Kwenye mambo binafsi kwa kweli huwa si tu kwa Wema, kwa mtu yote wa karibu, mama yangu, dadangu, huwa sipendi kuyaingilia. Kwa sababu hakuniomba ushauri wakati anaamua, lakini she was done, alikuwa amechoka kuwa mnene. So alivyoamua kwamba nabadilisha diet yangu, nabadilisha mfumo wangu wa maisha, it was her own decision. Kwa hiyo nisingeweza kusema neno lolote kwa sababu ni jambo binafsi. Unajua kila mtu kuna kitu anakiface ndani ambacho hawezi kukieleza. Ushaelewa? Mimi sometimes hata ningeweza kumkuta mtu analia nisimuulize unalia nini, kwa sababu nahisi hata ninavyomuuliza tu nazidi kumstress. That's what I believe. Kwa hiyo nisingemueleza chochote kwa sababu ni maisha yake ameamua kuwa vile.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.